E bwana mambo vipi? Mambo ni aje? Je, unazijua sifa za wanawake wafupi? Basi leo usiende mbali na mimi, nitakujuza sifa za wanawake wafupi. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili kusudi na wengine waweze kupata elimu hii. Basi kama ndugu yangu ulikuwa una mpango wa kuoa au kudeti na mwanamke mfupi, basi ni lazima uzijue sifa zao. Zifuatazo ni sifa za wanawake wafupi, ni kama ifuatavyo. Sifa ya kwanza ya wanawake wafupi, kwanza ni wafupi. Sifa ya kwanza inakuwa ni wafupi kama walivyo. Sifa nyingine, wanawake wafupi wanapenda kutembea na wanaume warefu. Yaani ndugu yangu, kama wewe ni mfupi ukampenda mwanamke, wewe ni mfupi basi ukampenda mwanamke mfupi, asilimia za yeye kukupenda ni chache sana, au zinaweza asikupende kabisa. Maana wao siku zote wanapenda kudeti au kuolewa na wanaume wafupi. Tena itakushangaza zaidi, utakuta ni mwanaume au utakuta mwanamke ni mfupi, lakini anamiliki bonge la jibaba au bonge la jimtu. Hiyo ni sifa yao ya kwanza. Sifa yao ya pili, wana mapenzi ya kweli. Kiukweli ndugu yangu, ukipendwa na mwanamke mfupi, basi ujue upo katika mikono salama. Maana wao wakipenda huwa wanapenda kweli kweli, hawana muda wa kupoteza na pia hawana muda wa kukuchiti. Sema ukweli, wakikupenda wanakupenda kutoka moyoni. Hiyo ni sifa yao ya pili. Sifa yao ya tatu, hawa wanawake wafupi ni wakorofi sana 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 sana. Pale unapomkosea basi ukorofi wake hutoamini. Anaweza akakupiga hata na chupa, anaweza akafanya jambo lolote kufanya ukorofi. Tena pale unapomchiti, akia nani, utakuwa hauna bahati. Sifa nyingine ya wanawake wafupi, hawa ni wajuaji sana. Yaani yeye kila kitu anajua. Utafanya hili, atakwambia hapana, tunafanya hivi. Utafanya hili hapa, atakwambia hapana, hili linaendeshwa hivi. Basi kama na wewe utakuwa ni mwanaume ni mjuaji, basi hapo sidhani kama mnaweza mkajenga familia. Mtajikuta kila mtu anafanya lake na kila mtu analitenda lake. Sifa yao ya ujuaji inaambatana na sifa nyingine yao ya ubishi. Ni wabishi kweli kweli. Yaani aking'ang'ania jambo ameng'ang'ania. Hehe. Hapa nafikiri wale wenzangu ambao haishawahi kupendwa na mwanamke mfupi watagundua swala hili kwamba akikupenda hatang'ang'ania, hatakuwa mbishi. Utamwambia umuhitaji, lakini hatabisha huyo mpaka utajikuta umeshaingia naye katika mahusiano. Jambo jingine, wanaongea sana. Ili kula kuongea sana, wanaongea ili kusudi waonekane. Umeona? Yaani utajikuta anaongea mbele za watu, anaongea sana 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 ili kusudi aonekane kwamba na yeye yupo katika kundi la watu. Jambo jingine, sifa yao nyingine tena, hao kwenye mapenzi wanaumizwa sana. Sema ukweli, ukikaumiza kanamke kafupi, akia nani, vinaweza vikajiua, maana vinakuwa vinaumizwa sana kwenye mapenzi. Basi hizo ndo sifa za wanawake wafupi. Kama unajiandaa kudeti au upo na unadeti na mwanamke mfupi au umejipanga kuoa mwanamke mfupi, basi hizo hapo ndio sifa zao kubwa zaidi. Kwa hiyo inabidi uzijue ili kusudi ujue jinsi gani unaishi nalo. Mimi sina la ziada mpaka wakati mwingine tena. Usisahau kulike na kusubscribe na kucomment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Elimu Mseto. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Mr. Africa, naweza kusema adios.